Naam, ni wasaa mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa katika Mlimani TV, na kumbuka tu kwamba inapofika Alhamisi basi kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinaunguruma hapa ni kipindi cha Kurunzi la Mlimani, na lengo hapa tunajadili mada kadha wa kadha kuhusiana na uwanja wa kisiasa, na leo tupo katika ule mwendelezo wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unavyofahamu kwamba Tanzania mwaka huu ni mwaka mkubwa sana kwake kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo ni matarajio ya kila mmoja kwamba itakapofika Novemba 24 ya mwaka huu basi utafanyika uchaguzi huo. Vyama mbalimbali vinaendelea kufanya maandalizi, lakini vile vile Watanzania, jeshi la polisi, serikali kwa ujumla, lakini vile vile nazungumzia pia NEC wenyewe, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na yenyewe inafanya maandalizi yake. Lakini hapa lengo ni kuzungumza siasa, na leo tuko na kiongozi kutoka moja ya chama cha siasa. Ni chama gani? Chama kinaitwa ACT Wazalendo, na yeye anaitwa Mwanaisha Mndeme ambaye ni katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya kwao kwa upande wa ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Niko naye hapa Mwanaisha, karibu sana.
Nashukuru.
Habari ya kwako?
Nashukuru.
Mambo yanakwenda uzuri?
Nashukuru yanaenda vizuri.
Sawa, tunafahamu kwamba siasa ni harakati, ni pilika pilika. Kwa upande wako mambo yanakwendaje?
Sisi kwa upande wetu wa ACT Wazalendo mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru Mungu tunaendelea.
Na kwa binafsi
Na kwangu binafsi pia nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri pia.
unafurahia hali?
Ya, nafurahia kabisa.
Sawa, mtazamaji, huyo ni Mwanaisha Mndeme ambaye ni katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo, tukizungumzia kuhusiana na maandalizi kwa upande wa ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu mwezi Novemba pale. Mwanaisha, kabla hatujaingia kwenye mada, ni kijana mdogo, naonekana machachari, lakini upo ngangari. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha vya kufanya, kuna nyanja mbalimbali.
Ndio.
Sawa, ukaamua kuchagua nyanja ya siasa. Nini kinakusukuma kwenda kwenye nyanja ya siasa?
Okay, nashukuru. Kwanza mimi binafsi naona siasa ndio njia sahihi ya kuweza kuleta mabadiliko katika jamii inayonizunguka. Na naamini kwamba kupitia siasa, kwa sababu siasa ni maisha, na kupitia siasa unaweza ukafanya vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya kwa ajili ya jamii. Kwa sababu ukiangalia kama mtu ni mbunge, ina maana katika eneo lake ndio itabidi ahakikishe wananchi wake wanapata maji, wanapata zahanati, miundombinu yote inakuwa sawa. Kwa hiyo naamini kupitia siasa kuna mambo mengi sana naweza kufanya kwa ajili ya jamii yangu inayonizunguka.
Na awali hapo uliniambia ni umesomea sheria pia, ni mwanasheria bila shaka.
Ndio. Ndio.
Juzi hapa tumesikia kauli ambayo inamhusisha ni wakili ambaye kwa sasa amezuiliwa kidogo, namzungumzia Fatma Karume, ambaye yeye amesema anafikiria sasa kuingia katika uwanja wa siasa. Sheria na siasa vinahusiana vipi?
Sheria na siasa kwa mimi ninavyoona ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa sababu ukiangalia sheria inakuwa inasimamia haki, inasimamia wajibu wa mtu husika, lakini vile vile ukiangalia siasa, unapokuwa mwanasiasa, siasa haufanyi kwa ajili ya kwako binafsi, unapofanya siasa pia unafanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sheria na siasa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Sawa, sheria na siasa ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja, lakini we ni mwanasiasa, tunaweza tukakuita hivyo, lakini vile vile ni mwanasheria. Kwa hiyo usemayo yapaswa tuyaamini kwa sababu yatakuwa yameongelewa kitaalamu. Sasa tuingie kwenye mada yetu moja kwa moja. Tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2019. ACT itakuwa ni mara ngapi kwanza inashiriki uchaguzi huu?
Kwa ACT itakuwa ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwa ni 2015 na safari hii itakuwa ni mara ya pili.
Na kuna ambayo yalipita ACT waliyaona, lakini safari hii pia inatakiwa kuboreshwa zaidi kutoka kule ambapo mmekuwa. Unaweza kutuambia maandalizi kwa ujumla ndani ya ACT Wazalendo yako vipi?
Kwanza sisi kama chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapanga kwamba tutasimamisha wagombea katika mitaa yote ya Tanzania nzima,
Mitaa yote?
kwamba mitaa, vitongoji pamoja na maeneo yote ya Tanzania nzima.
Kwamba hiyo ni plani namba moja, lakini pia tutahakikisha kwamba vijana wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanakuwa wagombea pamoja na kupiga kura. Yaani ushiriki wa vijana na wanawake tutahakikisha unakuwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia vijana wana asilimia 65 ya watu wote Tanzania nzima. Kwa hiyo kuongeza ushiriki wa vijana katika ACT Wazalendo ni mojawapo ya lengo letu katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia ni kwamba tutakuwa tayari kushirikiana na vyama vyovyote vya upinzani ambavyo vitakuwa tayari katika mashirikiano ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa maandalizi kwa ujumla, lakini umezungumzia swala moja hapa kuhusiana na ushiriki wa vijana. Kabla tujakwenda kwenye ushiriki wa vijana, wewe unatoka ngome ya wanawake ACT Wazalendo.
Ndio.
Kwanza, hamasa kwa wanawake mmeshaanza kuitengeneza?
Ya, hamasa kwa upande wa wanawake tumeanza kuitengeneza, na hamasa hii tunajitahidi kuitengeneza kuanzia ngazi ya tawi, kata mpaka majimbo. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini kwamba wanawake pia ni mojawapo ya nguzo muhimu sana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndani ya ACT Wazalendo mwanamke ana nafasi gani?
Ndani ya ACT Wazalendo mwanamke ana nafasi kubwa. Tukiangalia mfano katibu wetu mkuu Bi Dorothy Semu ni katibu mkuu mwanamke. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kwamba chama cha ACT Wazalendo kinaweza kumpa nafasi mwanamke katika nafasi za juu za uongozi. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye ana nafasi kubwa na hilo linaweza likaonekana katika uongozi wa juu kabisa wa chama chetu.
Yaonekana pia kwa sababu unapozungumzia uchaguzi wa mwaka 2015 pia ACT Wazalendo alisimama mwanamama na kwa kiasi kikubwa alifanya vizuri na alimaliza katika nafasi ya tatu, na ukiangalia hapa katikati pia kuna vyama kadhaa viliweza kuungana. Kwa huenda isingekuwa hivyo hatuwezi kusema, lakini huenda angemaliza hata nafasi ya pili ama pengine hata ya kwanza. Hilo niwape kongole kwa hilo, lakini turejee kwenye ushiriki wa vijana. Ushiriki wa vijana katika serikali za mitaa, kabla tu ya uchaguzi, katika serikali za mitaa mpaka sasa hivi, wewe jicho lako unapotazama huko mitaani tunapopita, vijana wanashiriki kwa kiasi gani?
Kwa sababu jinsi ambavyo maisha yalivyo sasa hivi, ambayo kila mtu anafahamu, serikali hii ya awamu ya tano ilipopelekea, imefanya vijana wengi waone kwamba tumaini lao limehamia ACT Wazalendo. Kwa hiyo kwa mitaani tunakotembea, tunakoenda, tunaona kabisa kwamba wako tayari kushiriki kwa sababu wanaamini kwamba kushiriki katika siasa, kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu katika maisha yao ya baadaye. Kwa sababu ukiangalia hata katika hali ya kawaida, huu uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unamchagua mtu ambaye unaishi naye, ni mjumbe wako wa serikali za mitaa ambaye ni mtu wako ambaye ndo hapo unapoishi. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana, na ndio maana tunasema kwamba tunahakikisha tunaweza kuhamasisha na kuwaelimisha na kuwapa elimu juu ya wao ushiriki wao, kwa sababu ni kitu muhimu na tunafahamu kwamba vijana ni taifa la kesho. Maamuzi ambayo wanafanya leo ni maamuzi ambayo yanaweza kudetermine maisha yao ya mbele yanavyokwenda.
Na ulizungumza pia kuhusiana na moja ya ajenda katika maandalizi ni kuweka ushiriki wa vijana katika uchaguzi huu, na ukasema kwamba washiriki kwa maana ya kupiga pamoja na kupigiwa kura. ACT Wazalendo mmewaandaa kwa kiasi gani hao vijana wa kwenda kuwasimamisha huko, hata pindi ambapo wanaposhinda, ina maana wasije wakakiangusha chama?
Okay. Kwanza kikubwa tunachofanya kama nilivyosema ni kuweza kutoa elimu mahususi ya kitu gani ambacho ACT inasimamia, ikiwa ina maana na itikadi, falsafa na vile vitu ambavyo, kwa sababu sisi tuna vitu tunasimamia ambavyo ni utu, uzalendo, uadilifu, demokrasia, uwajibikaji. Kwa hiyo vile ukishamuelimisha mtu, ukashamuelimisha kwamba ACT inasimama 1 2 3, tayari inakuwa ni elimu tosha ambayo hata anapoenda kugombea na akapata zile nafasi atarudi kusimamia misingi ya chama ambayo tunaisimamia.
Sawa, na unaposema utu, uwajibikaji, uwazi, demokrasia, hivyo vyote vipo na vinasemwa, lakini nachotaka kukimaanisha hapa ni kwamba unahamisha vipi kutoka kwenye dhana ya kusema kama ambavyo unavyosema ukaileta huku kwenye uhalisia, kwenye vitendo, kwamba hayo mambo yakawepo.
Kwa mfano kama ukiangalia, maana hiyo ni misingi ya chama cha ACT Wazalendo ambayo katika hali ya kawaida hata Mnaona jinsi ambavyo chama kama chama kinavyojitahidi kusimamia misingi yake. Tukija kwenye swala la demokrasia, ni moja kati ya chama ambacho kinapigania demokrasia katika hali ya juu, ikiongozwa na kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe. Anahakikisha kwamba swala zima la demokrasia linasimamiwa kwa hali ya juu na viongozi wengine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunavyoweka demokrasia katika uhalisia, na hiyo pia inaenda moja kwa moja kwenye hizo misingi mingine ambayo ni utu, uwajibikaji hivyo. Kwa hiyo ina maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba ile misingi yote ya chama inaweza kutendewa na kuingia katika uhalisia. Viongozi wanapofanya yale ambayo yako kwenye maandiko na kuwa kwenye nadharia, hata wale ambao ambapo wanakuwa wanafundishwa wanafanya vile ambavyo viongozi wetu wameweza kuendelea kufanya.
Tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, Mwanaisha, lakini nataka kufahamu sasa huu uchaguzi ambao unakwenda kufanyika una maana gani hasa ndani ya chama cha ACT Wazalendo?
Huu uchaguzi una maana kubwa sana kwenye chama cha ACT Wazalendo kwa sababu kama nilivyokuambia ni uchaguzi ambao unakuwa unaelezea wa viongozi wa wanapoishi watu, viongozi wao ambao ni wa kila siku wanaona nao, lakini pia kufanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa itatupa nguvu sana katika uchaguzi wa 2020 ambapo hauko mbali sana na yenyewe pia. Kwa hiyo kwetu una maana kufanya vizuri katika uchaguzi huu wa mitaa, ina maana tutapata au viongozi wa serikali za mitaa, ina maana wanaingia serikalini. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mojawapo kati ya njia ya ACT kuja kuishika dola. Kwa hiyo ni uchaguzi wenye maana kwa sababu tutaingiza wagombea katika serikali za mitaa, kwa hiyo ina maana wanaingia serikalini. Kwa hiyo inakuwa ni kama njia ambayo inakuja mpaka 2020 tumekamilisha huku, tunakuja kumaliza na urais.
Sawa, umesema una maana kubwa sana uchaguzi huu kwa upande wa ACT Wazalendo, na ukikitazama pia chama cha ACT Wazalendo kimeanza kutajwa sana mwaka 2015 katika uchaguzi mpaka hapa pia kuna namna ambavyo kinaenda. Unadhani kwamba kuna namna uchaguzi huu utakwenda kukiinua chama cha ACT Wazalendo kuwa juu zaidi ya hapa kilipo?
Yeah, ni kweli. Yaani kwa jinsi ambavyo tulipotoka 2015 mpaka sasa hivi 2019, chama kitakuwa zaidi ya pale. Na hata wewe mwenyewe ni shahidi kwa sababu kwanza tumepokea watu wengi sana kutoka CUF. Wala watu wameshusha tanga na kupandisha tanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yani tumepokea mamia na maelfu ya wanachama wapya. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ACT imeweza kukua kutoka 2015 mpaka 2019. Na tuna imani 2019 kuelekea 2020 kitakuwa mara 100 ya hapa kilipokuwa.
Sawa, kutoka 2019 kwenda 2020 chama cha ACT Wazalendo kitakuwa mara 100 zaidi ya hapa. Ni maneno ya Mwanaisha Mndeme, katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo, tukizungumza naye hapa kuhusiana na maandalizi kwa upande wa chama chao kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa Novemba 24. Mtazamaji ambao unatazama Mlimani TV sasa hivi, na nikukumbushe tu kwamba hii ni Kurunzi la Mlimani TV. Na nataka tuje hapa pia tujikite zaidi hapa kwenye nafasi ya uchaguzi na maana ya uchaguzi kwenye chama chenu. Nataka kujua nafasi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi wa mwaka huu 2019 kwa maana serikali za mitaa. Nafasi yake ni ipi? Washiriki au washindani ama washindi, nafasi ni ipi?
Yaani sisi nafasi yetu mpaka dakika hii ni ushindi.
Ni ushindi.
Ni ushindi.
Na mmejidhatiti kwamba mnakwenda kushinda.
Tumejizatiti kwa asilimia zote kwamba tunashiriki kwa 100% na tunaenda kushinda. Hiyo ndo nafasi yetu mpaka dakika hii.
Sawa, nafasi ni ya ushindi, lakini tunafahamu kwamba chaguzi hizi pia zinakuwa zinahusisha vyama vya siasa na ACT Wazalendo vile vile ni chama cha siasa. Mkitazama upepo wa siasa sasa hivi unavyokwenda, kwanza mnaweza mkauzungumziaje kwamba hali iko shwari kuhakikisha kwamba ACT itakwenda kutoboa pale?
Kwanza kitu ambacho tunatakiwa watu wafahamu ni kwamba sisi ACT Wazalendo tunaamini katika mashirikiano na vyama vingine, na pia tunaamini kwamba mashirikiano ni mojawapo ya njia ya kuweza kama ulivyotoa neno lako kutoboa, yani kufika pale mbele zaidi. Kwa hiyo kuamini katika mashirikiano, tunaamini kwamba tukishirikiana vyama vya upinzani Tutaweza kufanya vizuri zaidi kuliko kufanya kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo licha ya sisi kujizatiti na kujipanga, lakini pia bado tunaamini kwamba mashirikiano ni mojawapo ya njia nzuri zaidi ya kuweza kuhakikisha tunaendana na huu upepo wa siasa ambao upo, kwa sababu ni kweli upepo sio mzuri kama unavyoona. Wenzetu wanatumia nguvu zaidi katika kuhakikisha sisi tunashuka vyama vya upinzani. Mikutano ya hadhara imekatazwa, ila kinachofanyika sasa hivi hata mikutano ya ndani unatakiwa utoe ripoti. Kama haujapewa kibali, mwisho wa siku mapolisi wanakuja. Yani kila wiki tunakuwa tuko mahakamani, tuko mahakamani, tuko polisi, tuko Central. Kwa hiyo ni hali sio nzuri, lakini pia tunaamini katika mashirikiano na tunaamini kwamba kupitia mashirikiano haya vyama vingine tutafanya vizuri zaidi na
Sawa, leo nilikuwa natazama pale nikaona kuna kauli ambayo imetolewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola akisema kwamba mpaka sasa hivi hajawahi kupokea barua yoyote kutoka chama cha siasa ambacho kinalalamika kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara au maandamano. Na amesema vyama hivyo vimekuwa vinalalamika tu lakini havipeleki. Hivyo yeye anakuwa anakosa cha kufanya kwa sababu anaona havijakata rufaa kwake. Hii nyie mnaweza mkasema kwamba ni kweli hampeleki ama sio lazima vyama vifanye hivyo?
Yaani kwanza hiyo kauli anayosema Kangi Lugola sio kweli. Kwa sababu wao wenyewe yaani unajua ni uzuri ni kwamba anasema vitu lakini vitu public yenyewe inaona kinachoendelea. Sisi juzi tulikuwa tunatakiwa tufanye mkutano Temeke. Wakaja mapolisi wanasema tujapeleka barua, yani story hazieleweki, lakini mwisho wa siku wanaishia kuchukua wanachama wetu na kuwaweka Central siku mbili siku tatu. Na swala la hili sisi kama vyama kulalamika kwa matendo ambayo wanatufanyia jeshi la polisi ni swala ambalo tumelalamika muda mrefu sana.
Lakini anasema yani unajua sawa kuna polisi pale, lakini yeye ni waziri wa wizara ya mambo ya ndani na jeshi la polisi lipo ndani ya wizara yake. Barua hazimfikii za kukata rufaa ama za kuonesha kwamba tumezuiwa kufanya hivi. Pengine labda hapo vyama vyenyewe ambavyo vinadai hivyo vilikuwa vinakwama hapo, huenda vingefanya hivyo basi mambo yangekuwa mazuri zaidi ya hapa.
Na kwa kesi ya taarifa alipelekewa, anafahamu na kimaandishi kabisa juu ya malalamiko yetu ya kile ambacho tunafanyiwa na jeshi la polisi kwenye swala zima la mikutano. Tukianza na mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara ilikataliwa na Rais John Pombe Magufuli tena in public. Tukatoka hapo mikutano ya ndani ndo kama hivyo, unafika sehemu OCD shida inakuwa iko hapo, lakini malalamiko tumeshapeleka kimaandishi, ila wao response yao inakuwa iko negative.
Na lengo kusudi ni kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na hali yenyewe mnasema hivyo kwamba bado hamridhishwi nayo, ushindi utapatikana vipi?
Yaani sisi kwanza sisi tunachoamini ni kwamba au tunachoona sisi vyama vya upinzani au sisi ACT Wazalendo tuna watu. Unajua, na tunaamini kwamba hakuna kinachoshinda nguvu ya umma.
Mna watu ama mna mtaji wa watu?
Tuna mtaji wa watu. Na katika mapambano yoyote au katika mapambano yoyote, siku zote nguvu ya umma huwa inashinda. Kwa sisi tuna mtaji wa watu na sisi tuna umma, yani sisi tuna umma. Kwa hiyo hata mwisho wa siku watatufanyia vurugu, watafanya nini, lakini tutaibuka washindi. Kwa sababu pia hata ukiangalia ratio ya askari, idadi ya askari na idadi ya wananchi milioni 55, yani hata havioani. Kwa hiyo tunajua ni mapambano, na ndio maana hata sisi tunasema shusha tanga, pandisha tanga, mapambano yanaendelea. Kwamba yani tunajua kwamba tupo kwenye mapambano. Kwa hiyo kwenye mapambano siku zote tuna aim kushinda. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna mtaji wa watu na wananchi wameishakubali, wanaamini matumaini yapo kwetu, basi tutashinda, tunaamini.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba hili ni Kurunzi la Mlimani TV na bado uko nami Shaban Maulidi. Niko pia na mwanadada hodari hapa, ngangari kabisa, anaitwa Mwanaisha Mndeme. Yeye ni katibu wa ngome ya wanawake pale ACT Wazalendo, kwa upande wa ni ACT Wazalendo Taifa. Nazungumza pia kuhusiana na maandalizi kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019. Tulikuwa tunazungumza hayakuwa upande wetu sana, tunarejea katika upande wetu sasa ambao unatuhusu sisi. Unatoka ngome Ya wanawake ACT Wazalendo kihistoria, sawa, kikawaida inaonekana idadi ya wanawake kwenye nafasi, kwenye nyadhifa za uongozi zinakuwa ni chache, ama pengine hata ushiriki wao sio wa kiwango hiko, na kama wanashiriki basi wanashiriki kupiga kura kwa kiasi kikubwa, ila kupigiwa kura inakuwa tatizo kidogo. ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi huu, hamasa kwa wanawake mnaitengeneza vipi?
Sawa. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo kwenye swala zima la kuhamasisha wanawake ili waweze kushiriki katika shughuli nzima za uchaguzi wa serikali za mitaa, nikisema shughuli inamaanisha kuanza kuwa wagombea, kushiriki na kwenye nafasi na kupiga kura. Ni kuhamasisha, kwa sababu pointi kubwa ni kumpa mtu elimu. Unajua kitu kingine ambacho tunaona kwamba kinakosekana ni kwamba mtu anakuwa hana uelewa. Yaani unaweza kukuta mtu analalamika kwamba kuna ishi 1 2 3 lakini hajui afanye kitu gani. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuwaelimisha wanawake, kuwaelimisha kwamba umuhimu wa uchaguzi serikali za mitaa, kwa maana kwamba wao inabidi pia wawe sehemu ya mabadiliko. Na kuwa sehemu ya mabadiliko ni mojawapo ya kuweza kuchukua fomu kugombea nafasi ya mwenyekiti serikali za mitaa, kugombea nafasi ya ujumbe ili uwe sehemu ya mabadiliko. Kwa hiyo nguvu yetu sana sisi tumejikita kwa wanawake kuweza kupita, na ndio maana nasema kwamba sisi tunaanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya tawi, tunapanda kata, tunapanda jimbo mpaka juu kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tunachokifanya ni kuwaelimisha wanawake kwamba waamini kwamba wao ni mojawapo ya sehemu ya mabadiliko, ni kwamba wana nafasi na wao kuweza kushiriki katika uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi muhimu sana, maana unachagua viongozi wao ambao wanaishi nao kila siku. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo tunaweza kulifanya na tunaendelea kulifanya kwa sababu
Na mnalifanya kwa njia gani?
tunalifanya kwa kuweza kufika kwenye hizo ngazi ambazo nimekuelewesha kwamba ya tumeshaanza.
Na mshaanza kufanya hivyo? Kwa hiyo huko mtaani unahakika kwamba watu wanajua pia kuna uchaguzi, lakini watu wanajua kwamba sehemu ya kwenda ni ACT ili tukapate zile nafasi.
Tunafanya.
Na pengine watu hawatambui kwa kiasi hiko, wanaweza kuwa wanatambua lakini sio kwa kiasi kikubwa kuhusiana na umuhimu wa serikali za mitaa. Umesema hapa ni sehemu muhimu kwa sababu ndipo watu wanapokaa na wale viongozi wanakaa kule. Kuna uzito gani hapa kwenye serikali za mitaa? Kwa sababu hata serikali yenyewe, serikali kuu inataka hamasa iwe ni kubwa sana kwa wananchi waone kuna haja ya kushiriki ipasavyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yes, yani kama nilivyokuelewesha kwamba yani huu uchaguzi umuhimu wake ni huo kwamba ni uchaguzi ambao unawafanya, kwa sababu ukiongelea mtaa, labda let's say mtaa fulani, kiongozi wako, ina maana ni kiongozi wako ambaye mtashirikiana naye, ni unaye hapo kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye kila kitu. Ni tofauti na let's say rais anakuwa yuko mbali, lakini huyu kiongozi wako wa serikali za mitaa, huyu mjumbe wako wa serikali za mitaa, chochote kile ambacho kinatokea katika mtaa wako, chochote kile ambacho yani yeye ndo mtu wako wa kwanza kuweza kumfuata. Ukiangalia kwamba hata watu wakiuzana viwanja, sehemu ya kwanza wanapoenda ni kwa kiongozi wa serikali za mitaa. Sijui watu wamegombana, yani family issues, social issues ambazo zinaikumba jamii, kitu cha kwanza ni kukimbilia kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maamuzi sahihi kwenye kiongozi wako wa serikali ya mtaa, ina maana unakuwa umefanya maamuzi sahihi kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye kila siku uko naye. Na ndio maana unaona kwamba kila mtu au chama kama chama kinajitahidi kuweka nguvu kwenye huu uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi muhimu sana ambao kila mwananchi inapaswa afahamu. Kwa sababu leo hii ukimchagua kiongozi wako serikali za mtaa ambaye ni mbovu, let's say, ambaye hayuko responsible, mwisho wa siku inakuwa ni shida, kwa sababu mnafika, ndio ile unafika ofisini wiki nzima mtu hayupo. Ina maana mambo mengi yanasimama, hautafanya viwanja kununua kama kuna shida ya hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuhakikisha kiongozi wako wa serikali ya mtaa ni kiongozi ambaye unahakikisha kwamba anajua wajibu wake, ni kiongozi sahihi, kwa sababu ni mtu wako wa kwanza katika masuala yote yanayohusu jamii kwenye mtaa unaoishi.
Tunajua kwamba uchaguzi unakuja na malengo ni kuzikamata ama kukamata mitaa kadha kadha ambayo iko hapa Tanzania, kwa sababu mmesema kwamba mtasimamisha wagombea katika mitaa yote Hapa nchini, kwa maana itakuwa kwa upande wa bara pamoja na visiwani. Tumezungumza hapa kuna misingi ya chama, utu, uwajibikaji, demokrasia na vinginevyo. Je, hivi hawa watu ambao mnataka wagombee mmeanza kuwajengea ya mambo au tunasema tu hivi alafu baadaye ije kutokea yenye kutokea tuseme tupo kwenye mchakato?
Yes, na yani mojawapo ya hayo ambayo tunayafanya, ambayo tunashuka huko chini, tunachokifanya licha tu ya kuwahamasisha kwamba chukueni fomu mgombee, kwa sababu mwenyekiti wako ni mtu muhimu sana kwenye nani yako, lakini pia tunawaelimisha kuhusu chama, tunaelimisha kuhusu itikadi ya chama, tunaelimisha kuhusu misingi ya chama. Kwa hiyo tunafanya kwa pamoja. Yaani sio tu tunahamasisha afu tunamaliza, ila tunachofanya tunahamasisha, lakini pia tunajaribu kuelewesha wale wagombea au watu wanaotaka kugombea kwamba sisi chama chetu kuna wanaofahamu, lakini kwa wale ambao sasa tunawaleta, kwa pia tunawaelimisha kwamba sisi chama chetu kinasimamia misingi 1, 2, 3, na ni misingi ambayo inabidi ifuatwe kwa sababu ndio misingi ambayo tunaizingatia. Kwa hiyo tunaenda kwa pamoja kuhamasisha, lakini pia na kuweza kuwaelimisha misingi sahihi ya chama, ili mwisho wa siku hata mgombea anapochukua ile na amini anapopata nafasi ya kuwa kiongozi wa serikali za mitaa, anakuwa anafahamu kwamba mimi nimeingia kwenye chama ambacho kina itikadi fulani, ambacho kina misingi 1, 2, 3, na mwisho wa siku jamii yake inayomzunguka na yenyewe inakuwa wanaenda sawa, kwa sababu watu wanakuwa wanaongea lugha moja.
Tumezoea kwamba pia katika uchaguzi kuna kanga, kuna kofia, kuna t-shirt hizi fulana zinakuwa zinatoka, na juzi hapa pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ilikemea swala hilo. Inaonekana kwamba watu wanakuwa na ushawishi mdogo, kwa hiyo wanaongezea ongezea baadhi ya hivi vitu. Je, ACT Wazalendo mnajitofautisha vipi na vyama vingine kana kwamba mnaweza mkashinda bila kofia, kanga, fulana wala vitu vingine? Mnajitofautisha vipi na vyama vingine?
Aha, kama sisi kwanza ni chama ambacho kama nilivyokuelewesha misingi yake ina utu, uadilifu, uwajibikaji, uwazi, na tunaamini katika demokrasia. Yaani sisi ni chama ambacho kimejikita katika kudili katika masuala yanayohusu jamii, na tunajikita katika kuangalia ni mambo gani ambayo jamii inatakiwa iendane nayo, au ni jinsi gani tutaweza kuikwamua jamii iweze kufika katika malengo. Kwa hiyo sisi tunajikita katika kuangalia jamii tunaisaidia vipi, lakini sio kwamba tunaingia tumshawishi mwananchi kwa kumpa kofia na kanga kwamba akupe kura afu mwisho wa siku hamna kitu. Na kuna wakati kuna watu unaweza kauliza mwananchi mmoja unamuuliza 2015 ulipewa kanga, ukapewa kofia na t-shirt. Hivyo vitu leo mpaka leo vipo? Anakwambia hamna. Una maji huku, una zahanati, unaona? Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunavyovifanya tunapokuwa tunaongea na wananchi kwamba kuelimisha umuhimu wa kuelewa kwamba chama ambacho kinajikita katika kuangalia maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa sababu pia sisi chama tuna shabaha, na shabaha yetu ni mojawapo ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinaweza kutumika katika kufanya maisha na kuwa bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tunajikita, tuna shabaha, tuna misingi, tuna itikadi, hivyo ndivyo tunavyoenda kuhubiri kwa wananchi, na uzuri tunavifanya katika vitendo. Kwa hiyo mwananchi ambaye yani ukimuelimisha akaelewa, hata usipompa kanga, kitenge, kofia, anaelewa kwamba mimi naingia kwenye hiki chama kwa sababu nahitaji 1, 2, 3. Sio kwamba naingia kwa ajili ya luxuries. Umeona? Lakini na wanaelewa. Kwa hiyo sisi hatudhani kwamba kanga, kofia na fulana ni mojawapo ya vitu vya kuweza kupata wanachama, kwa sababu ni chama ambacho kimejikita katika kuangalia maendeleo zaidi ya jamii na Tanzania kwa ujumla.
Hoja ya mashirikiano kwa maana ya ushirikiano haiwapi ukakasi, kwa sababu tunaona mwaka 2015 kuna baadhi ya vyama vilishirikiana na kuna mambo kadha wa kadha yaliyotokea, lakini sasa hivi ACT mnaonekana mnahitaji sana hiki. Mlengo wenu sana mpaka kwenye kuhitaji ushirikiano ni nini? Yaani mmeona nini kwenye ushirikiano ambacho huenda 2015 hakikuzaa matunda sana, nyinyi mnakitaka sasa hivi?
Okay. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwamba Tukiwa tuna ushirikiano wa vyama vingine vya upinzani, itakuwa ni rahisi sana kwetu kwa pamoja, kwa umoja wetu katika kuing'oa CCM. Kwa hiyo tunaamini katika ushirikiano kwa sababu tunaamini katika umoja, tunaamini katika nguvu ya pamoja. Yaani kuliko kila mtu aende kivyake, yaani Chadema aende kivyake, sijui Chaumma afanye kivyake na sisi tufanye kivyetu. Tunakuwa kuna watu wanasema tunagawa kura. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikiana ina maana tunaongeza nguvu. Tunaita grand coalition. Kwamba tunapokuwa tupo kwenye coalition ina maana nguvu yetu inakuwa ni moja. Na ndio maana kila siku tunasema kwamba hatuwezi kukubali kufitinishwa kwa sababu tunaamini kwamba mashirikiano ya vyama ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunaishinda kuanzia uchaguzi na mpaka 2020 na kumsimamisha rais.
Falsafa za vyama hivi ziko tofauti, sio kwamba zinafanana zote. Chadema watakuwa na falsafa yao, ACT mna falsafa yenu, CUF wana falsafa yao, NCCR, Chauma na vyama kama hivyo. Mnafanikiwa vipi kuziunganisha falsafa mbalimbali zikawa kwenye kitu kimoja?
Okay, fine. Na tunaposema swala la coalition au swala, okay fine, hiyo swala la mashirikiano, hatuendi kujikita kwenye falsafa kwa sababu ukiangalia falsafa, itikadi ni vitu ambavyo vipo kwenye katiba ya chama. Kwa hiyo kila chama kina katiba yake na kila chama kina mrengo ambao unaamini. Kama sisi ACT Wazalendo, ina maana itikadi yetu sisi ni tunajikita katika democratic socialism, umeona? Na Chadema wao wana mrengo wao, Chauma, kila chama kina mrengo wake. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaungana, tunaungana kwa maana ya kwamba kuhakikisha tunaitoa CCM madarakani. Hiyo ndo inakuwa ajenda yetu kuu katika muungano. Lakini hatuungani kwamba tunaungana katiba, tunaungana nini? Tunaungana tukiwa tuna lengo moja tu kwamba tunaungana tupate nguvu, tuweze kuiondoa CCM madarakani.
Ya, lengo ni moja hilo ambalo linatajwa, mtazamaji wa Mlimani TV. Bado tuko sako kwa bako na Mwanaisha Mndeme ambaye ni katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa, tukizungumza kuhusiana na maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019 kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo. Mpaka sasa hivi tumeshazungumza mengi sana ambayo yanajenga na kuboresha zaidi, lakini tupo katika kumalizia, Mwanaisha, na moja ya jambo ambalo tulikuwa tunazungumza hapa hata kabla tujaanza kipindi ni kuhusiana na ile hama hama na hama hama moja. Nyie mlikuja na kauli moja, shusha tanga pandisha tanga, safari iendelee. Tukianza kwenye upande wa mchango chanya wa ile hama hama, kwenu nyie imekuwa na manufaa gani? Najua imekuwa na manufaa, hem tuambie hapa imekuwa na manufaa gani?
Okay. Manufaa ambayo tumeyapata kwenye Shusha Tanga Pandisha Tanga ni kwamba tumeweza kuvuna wanachama wengi sana ambao walikuwa CUF wakaja kwetu. Na ukiangalia kwa mfano kama kwa Zanzibar, almost Zanzibar yote nasema imekuwa papo. Yaani imekuwa zambarau.
Zambarau.
Yes, kwa maana kwamba wote wamehama wamekuja kwetu. Na hata ukiangalia huko kwa Tanzania bara, kuna mikoa ambayo mingi tumeweza kuvuna wanachama. Kwa hiyo ni, na ukiangalia siku zote kwenye chama cha siasa mtaji ni wanachama. Kwa hiyo ukiwa na wanachama wengi ina maana mtaji wako unakuwa na unazidi kufanya vizuri zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchango chanya ambao tumeupata kwenye Shusha Tanga na Pandisha Tanga.
Sawa, shusha Tanga pandisha Tanga, huu ni mchango chanya, lakini hamuhofii kwamba inaweza ikawa shusha Arusha pandisha Arusha, safari iendelee, ikaja ikaleta pia ikaondoka na watu wenu, hiyo kitu hamuhofii?
Hapo sijakuelewa. Sijakuelewa.
Anasema siku na shusha Tanga pandisha Tanga, safari iendelee. Sasa inaweza ikaja watu wakaja na nyingine, shusha Mwanza pandisha Mwanza, safari iendelee.
Safari iliendelea.
Unakuta kundi kubwa watu wanatoka ACT wanaenda vyama vingine. Hamuhofii hilo kwamba itakuja kutokea na
Okay. Kwanza watu wanachotakiwa wafahamu ni kwamba ili swala la Shusha Tanga Pandisha Tanga, mpaka mtu ameamua kuja kwenye chama chetu, sio kwamba tu labda mtu amekurupuka. Ina maana point ni kwamba watu waliangalia kwamba ni chama gani ambacho kina matumaini chanya kwa maisha ya Mtanzania, ni chama gani ambacho kina katiba inayoeleweka. Simaanishi kwamba vyama vingine havina, ila tunaongelea kwa sababu this is politics, kwamba yani chama ambacho kinadili na masuala, chama ambacho kinapigania demokrasia, chama ambacho Kinaangalia, kinaweka mbele maslahi ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo maamuzi ambayo yamefanyika ya watu kushusha tanga na kupandisha tanga kuja ACT, sio kwamba ni maamuzi ya siku moja, au sio kwamba ni maamuzi tu ya kupata mkumbo, bali ni maamuzi ya watu kwamba wameona kwamba chama ambacho kinaleta matumaini katika maisha yao, chama ambacho kina shabaha ya kuleta matumaini na maendeleo kwa jamii, ndicho chama ambacho wao wakaamua kufanyaje kuingia. Kwa hiyo tunaamini kwamba wamefika na wameshagota.
Sawa, na mnaonaje sasa matokeo ya mwaka huu kwa upande wa serikali za mitaa? Yanaweza yakawa yanatoa picha gani kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020? Vyovyote vile atakavyokuwa. Kuna ishara yote itakuwa inaashiria kwamba 2020 mambo yatakuwa hivi, ama huu ni serikali za mitaa ni serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ni uchaguzi mkuu?
Naweza kusema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana katika kuweza kudetermine uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi kuweka nguvu kubwa sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu ni uchaguzi muhimu. Maana yani unajua, yani ni kama vile una box, yani lazima unaanza, yani kama mtoto anavyoanza kwamba anakuwa anafika stage fulani then anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ina maana chini hapo unavyoanza naye unaweza ukajua kwamba itakuwaje. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu wa kuweza kujua kwamba 2020 tutafanya nini, na tunaamini kwamba tutafanya vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sawa, mapungufu ambayo yanajitokeza katika serikali za mitaa yanakuwa mengine ni madogo madogo, mengine ni makubwa makubwa, lakini moja kwa moja yanakuwa na muathiri mwananchi ama mkazi wa mtaa husika moja kwa moja. Mmeshatazama hayo na mkachagua kwamba vipaumbele sisi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mbali na ile misingi ya chama ambayo umeitaja, lakini kuna vipaumbele, kuna 1, 2, 3. Mmeshaanza kuviainisha ama muda bado wa kuviainisha?
Vya kuangalia ni kitu gani kinatakiwa kifanyike kwenye serikali za mitaa.
Kwenye mitaa hiyo ambayo watu wanaishi, sababu serikali za mitaa ipo kwa ajili ya kwenda kuleta maendeleo kwa wakazi wa mitaa husika, lakini vile vile kuhakikisha maisha yanakuwa rahisi zaidi ya hapa, huduma zinasogea. Kuna changamoto tunafahamu, kwa mfano hapa Dar es Salaam changamoto kama ya taka na vitu kama hivyo vipo. Mmeshatazama vitu kama hivyo au bado mpo kwenye utu?
Hiyo ni misingi, lakini pia kuna maisha ambayo yanamuhusu. Ndio maana kama ulikumbuka hapo tukasema hiyo ni misingi, then tuna shabaha. Na tunasema kwamba sisi shabaha yetu kama chama cha ACT Wazalendo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi, sisi tuna rasilimali nyingi, yaani rasilimali za nchi zinakuja kumsaidia mwananchi aweze kupata huduma zake za kijamii, yaani zimletee maendeleo mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama shabaha yetu ni hiyo, tunarudi pale pale. Kwa hiyo ina maana ukija kuangalia kwenye swala zima la maendeleo ya mwananchi, ndio tunarudi pale pale. Kuna swala la zahanati, kuna swala la elimu ambalo ni muhimu sana, kuna swala la miundombinu, barabara, na hapo umeongelea kwa mfano kama Dar es Salaam mojawapo ya changamoto ni mifereji, yani ikinyesha mvua basi hapapitiki. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako ndani ya viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo licha hiyo kuangalia misingi, lakini si shabaha yetu ni hiyo ambayo hiyo inajikita katika kumletea maendeleo mwananchi moja kwa moja. Na kama ni mtu amekuwa kiongozi wa ACT Wazalendo kupitia serikali za mitaa, ina maana na yeye anakuja kusimama na shabaha ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo mwisho wa siku kuweza kukamilisha ile shabaha, automatic anakuja kumsaidia anakuja kusaidia jamii yake katika mambo yote ya muhimu ikiwemo elimu, maji, afya na miundombinu yote.
Mtazamaji, tuko ukingoni kabisa mwa kipindi cha Kurunzi la Mlimani TV kwa siku ya leo, ambapo tunatazama maandalizi kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini nataka nimpe Mwanaisha hapa nafasi ya mwisho. Sawa, sio ya upendeleo, ni nafasi tu kama nafasi, sababu huwa siamini sana katika nafasi za upendeleo. Na chotaka kukimaanisha ni kwamba sasa hivi kuna kipi cha kujivunia ndani ya ACT Wazalendo? Hiyo ni moja. Lakini pili, kuna kipi cha kujivunia kutoka kwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo? Tuanze na chama kwanza.
Kwanza tukianza na chama kama chama, cha kujivunia ni kwamba sasa hivi ACT Wazalendo kimekuwa ni chama ambacho kinaleta matumaini kwa Watanzania wote.
Hilo ni swala moja la kujivunia na kinaleta matumaini kwa sababu ni chama ambacho kimekuwa kikisimamia mambo yote ambayo yanahusu jamii kwa ujumla, na Watanzania wengi wameona kwamba hii chama ndo sehemu sahihi ya kuweza kukimbilia, kwa sababu ni chama ambacho kama nilivyokuambia shabaha yetu hiyo ya chama ambayo automatic inakuja kuingia katika maeneo yote ya moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia hali ya uchumi sasa hivi ni mbaya, na ni ukweli ni mbaya, watu tu wataogopa kusema, lakini hali ya uchumi ni mbaya kila sehemu.
Ni mbaya.
Yes, na wewe unafahamu Bwana Shabani. Kwa hiyo kama shabaha yetu ni hiyo, kuhakikisha rasilimali za nchi zinakuja kusaidia wananchi kwa ujumla, ina maana tutakaporekebisha swala zima la uchumi kama chama, kama shabaha
Kwa mnachojivunia sana ni kwenye shabaha yenu,
kwenye shabaha yetu, lakini kwamba kupitia shabaha tumeweza kupata Watanzania wengi ambayo wanaamini matumaini yao yameweza kujikita katika chama cha ACT Wazalendo.
kwenye chama cha ACT Wazalendo ama chama cha rangi ya zambarau.
Ya zambarau, lazima the fish is purple.
Sawa, tumalizie na hiyo. Kipi cha kujivunia kutoka kwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, ambaye anawaongoza nyie na mkiwa mna imani hiyo kwamba tunaelekea huko?
Okay. Swala ambalo tunaweza tukasema kwamba tunajivunia ACT Wazalendo kuwa na kiongozi wa chama kama Zitto Zuberi Kabwe, kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa kwa kipindi chote akisimamia misingi ya chama cha ACT Wazalendo ambayo nimehitaji hapo nyuma, lakini amekuwa ni mtu mtetezi mkubwa wa makundi yote ya jamii, na huo ni mfano dhahiri kwamba Zitto yeye akisikia kundi lolote limepata shida yoyote, huwa ni mtu wa kwanza kuweza kusema. Yaani amekuwa ni msemaji wa makundi yote pasipo kujali ni watu wa aina gani. Lakini pia amekuwa ni kiongozi ambaye anahakikisha kwamba mambo yote ambayo yamesimamiwa katika chama, katika ACT yanafanyika katika hali ambayo iko sawa.
Sawa, shukran sana Mwanaisha Mndeme. Asante sana kwa madini ambayo umeyatoa. Mimi naita madini kwa sababu naamini anakuwa anajenga bongo pamoja na fikra za wale ambao wanatutazama, lakini pia Watanzania kwa ujumla, ambapo wanayapata matangazo haya Mlimani TV mubashara, lakini pia katika akaunti yetu ama channel yetu ya YouTube kule Mlimani TV UDSM unaweza kuipata ama unayapata matangazo haya kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana Mwanaisha, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka hapa katika Kurunzi la Mlimani TV. Lengo leo tulikuwa tunazungumza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo, lakini vile vile tumekuwa sako kwa bako na Mwanaisha Mndeme ambaye yeye ametuachia madini hayo. Na mimi nikutakie tu utazamaji maridhawa wa Mlimani TV, vipindi vinavyofuata vinaendelea, vipindi bora kabisa. Tukutane tena Alhamisi ijayo hapa hapa ndani ya Kurunzi la Mlimani TV. Uwe na wakati maridhawa.